Kuwa machampioni wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu hii mitano. Kuna sababu nyingi, lakini mimi nitataja baadhi tu ambazo naziona hizi zimewafanya Simba Sport Club kushindwa kuweza kucompete na Dar es Salaam Young Africans na kuwa mabingwa. Nitataja chache, nitaanza na difference policy. Sera tofauti tofauti za namna ya kuendesha klabu. Simba ndani ya miaka hii mitano, kwa yule aliyekuwa anaifuatilia vizuri, zimepita sera tofauti tofauti sana za namna ya kuendesha klabu, ikiwemo sera kubwa iliyokuwa inasema kusajili wachezaji wadogo ambao watakuja kutengeneza return on investment. Baada ya kusajili wachezaji wadogo, tutakapokuja kuwauza, klabu inaweza ikagenerate revenue kwa sababu tayari imefanya market wise, imeuza wachezaji kupitia capital ndogo ambayo mheshimiwa ama nazungumzia rais wa klabu anakuwa ameiweka kwa maana ya rais wa heshima Mo Dewji. Unakumbuka vizuri sana kipindi ambacho sio Babla, wachezaji wadogo sana walisajiliwa ndani ya Simba kwa ajili ya kuuzwa. Manake nini? Simba alikuwa anafanya capital market, wanafanya soko la mtaji la kujenerate vijana, mnaununua vijana wadogo kwa ajili ya kuja kuuza. Kama unakumbuka Simba miaka hii mitano wamepita watu kama kina Wanda King, unamzungumzia Peter Banda, amepita bwana mkubwa Duncan Nyoni, bwana mdogo kwenye timu, miongoni mwa wachezaji ambao walipita pale wakina Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao wamepita pale wakina Jose Luis Miquissone walikuwa na malizia malizia, walikuwa pale. Mchakato ambao ulianza kuwa ni mchakato wa kununua wachezaji wadogo zeni, baada ya hapo utakapokuja kuwauza Simba itapata profit, na hicho ndicho ambacho kilikuwa ni mlengo kwenye part ya management. Magori alikuwa izungumza kwamba alienda Zambia kutafuta mchezaji wa kawaida, akamwona Chama akamleta kwenye timu, na bahati mbaya ama nzuri Chama aliperform vizuri sana. Baadaye Simba walipata credit baada ya kumuuza kwenda kwenye kikosi cha RS Berkane, miongoni mwa mchezaji bora kabisa ambao kwenye market wise walipata some of share, nazungumzia some of portion of profit, yani sehemu ndogo ya kukana mchezaji waliweza kuizalisha hivyo. Sasa hii sera ya kuwa unanunua wachezaji ambao ni wadogo kwa ajili ya kutengeneza timu na kuja kuwauza, hii sera ya kwanza Simba imewaangusha kwa sababu walikuwa wananunua wachezaji ambao level yao ya ushindani ilikuwa ni ndogo, ni kwa ajili ya kuja kutengeneza timu. Imewaangusha na imekuja kuwafelisha pakubwa sana. Hii ndio sera ambayo imewaleta kina Joshua Mutale kwenye timu, jambo ambalo vijana wadogo ambao wanakadiriwa wanao uwezo wa kufanya vizuri kwenye eneo la viungo, wachezaji kama akina Okejepha kama unawakumbuka vizuri, wakina Debora Fernandes Mavambo ambao Simba waliwasajili, lengo la mazumuni kwamba watakapofanya vizuri wauzwe nje. At the end Police imeshindwa kuwa, manake hapa hakukufanyika kitu kinaitwa feasibility study, kwa sababu unapofanya long term investment lazima ufanyike upembuzi yakinifu kuweza kujua project hiyo kama ni nzuri ama sio nzuri. Kwa sera ya kwanza hiyo ya pili, Simba iliwafelisha kwa sababu lengo la mazumuni ilikuwa ni kutengeneza timu ambayo itakuwa inauza wachezaji bara la Afrika ambao wanatokea Simba, na at the end Simba itakuwa inafanya vizuri. Wakati huo huo Yanga wao sera yao ni kuleta wachezaji wengi waliokamilika kuja kushindana. Hapo ndipo sera mbili zilianza kugongana. Ukimwangalia Engineer Hersi anaposafiri kwenda kuwafuata akina Shabani Juma, wakina Joslin Marisa, wakina Mtambara, analeta watu ambao wanakuja kushindana kwenye timu, wakati hao wanakuwa na vijana, hawa watu wanaleta timu ya kuja kushindana, jambo ambalo sera zikawa zinakwenda tofauti, na ndio maana Dar es Salaam Young Africans wameendelea kudominate na kufanya vizuri. Jambo la pili, hapo hapo Simba walikaa na timu yao iliyofanya vizuri bila kuihuisha. Tunasema unapokuwa na timu nzuri lazima ufanye internal control system assessment, uende ndani ukatazame taasisi yako inavyokwenda, inakwendaje, lini inaweza ikabadilika, kitu gani kimefeli ili uweze kuwapa. Internal control system assessment ni ya muhimu sana. Simba timu yao ilianza kufanya vizuri sana msimu wa mwaka 2016 17 ilifanya vizuri sana. Ile Simba inatengeneza ya kina Emmanuel Arnold Okwi, ya kina Chris Mutshimba Mugalu, wakina Tadeo Lwanga.
Simba ambayo ya kina Aishi Manula inaanza kufanya vizuri kwenye level ya intercontinental, level ya kimataifa. Of course ilikuwa inaweza kufungwa goli 5 labda inapoteza labda dhidi ya Ahli, AS Vita, lakini ilikuwa inafanya vizuri. Sasa kile kikosi Simba walikiacha kimeenda zaidi ya misimu 5 mpaka 6, kikafika sehemu kikachoka. Hawakuwa wanafanya maboresho ya kwamba akitoka Zimbwe nani anatakiwa kuja. Akitoka leo unamzungumzia labda Henock Inonga, nani anaweza akaja Henock Inonga ambaye aliingia kwenye timu, jambo ambalo sasa msimu juzi wa mwaka juzi yalikuja kufanyika makosa ambayo Simba aliweza kuacha zaidi ya wachezaji 10 baada ya kwenda kufanya reshuffling kwa muda mrefu. Kukaa na wachezaji bila kuwatafutia mbadala kuliweza kuathiri pakubwa sana Simba, kwa sababu kuna sehemu walishindwa kama taasisi kuweza kukava baadhi ya mapengo ya haraka haraka, na ndiyo maana eneo pekee ambalo mpaka leo Simba linawasumbua ni eneo namba 9.
Okay, Young Africa utawasifu kwa kitu gani?